Nassoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Mchezo umemalizika dhidi ya Wiliete, mmeibuka na ushindi wa bao 2-0, goli la Pacome pamoja na Andabwile. Andabwile amerudi tena kambani. Kwa hiyo mmepita kwa ushindi wa moja kwa moja wa goli 5-0. Mnasubiria kuingia hatua ya pili. Kwanza hongera kwa kuvuka kwenda hatua ya pili.
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu mojawapo ni ibada. Kwa sababu mpaka sasa hivi hatua ya kwanza sisi tushamaliza, tunasubiri hatua ya pili tucheze tuingie group stage. Sio mbaya, mechi tumemaliza, ugenini tumeshinda goli 3, nyumbani tumekuja tumeshinda goli 2. Maanake tumefuzu kwa goli 5.
Mchezo umeutazamaje kwa ujumla?
Mchezo nimeutizama vizuri, nimemuelewa mwalimu kitu gani alichokuwa anakitafuta.
Leo mwalimu kitu gani alikuwa anakitafuta? Wakati mimi nilikuwa kwenye kibanda umiza, watu wanapiga kelele, wanasema huyu kocha hatumuelewi.
Kama mtu kakwambia mwalimu hamuelewi, basi mwambie aende akapimwe Mirembe. Mimi mwalimu nimemuelewa. Kwa sababu sisi tushashinda ugenini mechi 3. Tushashinda goli 3. Tunakuja nyumbani tunawakilisha. Si ushaelewa? Maana yake sisi tushakwenda awamu ya pili. Kwa hiyo tunakuja nyumbani maana yake tunafanyaje? Tunawakilisha. Na ndio maana umemwona mwalimu alichokifanya. Sawa, Mwenda hujamuona? Si ushaelewa? Umemuona Shabalala hujamuona? Si ushaelewa? Dumbi hujamuona? Clement Mzize hujamuona? Hao wote hao wamesubiri. Kwa sababu gani amesubiri? Sisi tushafuzu. Tunasubiri awamu inayofuata. Kama tunasubiri awamu inayofuata, sisi hatuwezi tuenda kwenda kuumiza wachezaji. Kwa sababu Yanga anakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anacheza mechi. Leo umeona Yanga wamecheza mechi hapa. Kesho asubuhi timu inabidi isafiri. Sawa, timu isafiri Jumatatu timu ipumzike Mbeya, Jumanne timu inafanyaje? Inacheza. Kwa hiyo lazima mwalimu aangalie mbinu za kucheza. Sisi tunataka timu ishinde. Sisi hatuwasikilizi mashabiki wanahitaji nini.
Nyie mnataka?
Sisi tunahitaji timu ishinde. Sisi hatuwasikilizi mashabiki wanataka nini. Kwa sababu gani? Labda nikukumbushe. Hii staili ya sasa hivi baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaoifanya. Sisi nyuma ishai kututokea. Shehe wangu, msimu wa kwanza GSM wanaingia kabla mwalimu, kabla hajaja Nabi, nyuma ya Nabi, yule mwalimu aliokuja kama hivi tulikuwa tunashinda. Mashabiki wakaanza, mwalimu hatumuelewi, mwalimu hatumuelewi. Uongozi wakaingia mkenge, wakaenda kumfukuza mwalimu. Baada ya kumfukuza mwalimu, Nabi anavyokuja mpaka Nabi anakaa sawa, Simba zikashatuacha pointi 9. Susha nayo mpaka tunakaa sawa, Simba katuacha pointi ngapi? Pointi 9. Tukaenda kukosa ubingwa kwa pointi 4. Na ndio maana na tripu hii hawa mashabiki wa Yanga washaanza kuingizwa mkenge tena na watu wa Simba. Kuna baadhi ya washabiki wa Yanga kila unamuona hakwambia mwalimu hafai. Muulize mwalimu hafai, kafungwa mechi gani? Jibu hakugei. Hiyo atakwambia mwalimu hafai. Mwalimu kafungwa mechi gani toke aje? Kuna mechi ya kirafiki kafungwa au kuna mechi ya mashindano amefungwa? Leo unamwambia mwalimu hafai. Hivyo wewe kwa akili yako sisi tunaweza kukusikiliza? Sisi ni wajanja mno. Labda nikwambie uongozi wa Yanga ni wajanja mno. Labda nikwambie sisi tunajua hii ni mfumo umetengenezwa na Simba, ambaye baadhi ya mashabiki wa Yanga akili zao panzi, wanaingia kwenye mfumo. Si ushaelewa? Wanaingia kwenye mfumo nao utawasikia mwalimu hafai. Sisi hatumsikilizi mtu.
Unataka
Jose Mourinho ameitwa special one, sio kupiga pasi. Jose Mourinho akaitwa special one kwenda kuchukua vikombe. Nikuulize mechi ya Ngao ya Jamii ilivyoisha, wachambuzi walikuwa wanakuambiaje? Simba kapiga mpira sana, kombe kachukua nani? Kachukua nani? Kwa hiyo hao ndio kucheza nini na mpira? Kwa hiyo sisi tunahitaji ni ushindi tu.
kihitaji?
Sisi watu wa Yanga tunahitaji ni ushindi tu. Anaotaka pasi basi ashuke atusubiri.
Ashuke?
Kama unaona timu haichezi, wewe tusubiri.
Nassoro.
Sisi tunahitaji ni pointi 3. Basi hayo masuala si unasema mpira wetu hatuuoni, si mpira gani hatuuoni. Sisi Yanga sasa hivi hatuhitaji hilo. Yanga baada ya siku 2 anacheza mechi. Wewe hizo pasi utaziona wapi?
Kwa ni kitu gani unataka kuambia mashabiki ambao wanalia na mashabiki wa Yanga?
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga wanaingizwa kwenye mtego na wao wanaingia. Watu wamefukuza wao mwalimu, wanataka na sisi tufukuze mwalimu kusudi wote tuanze kujitafuta pamoja. Ndio kitu kinachofanywa, na ndio maana unaona, ndio maana kila siku nakwambia waandishi wa habari, yaani wachambuzi wa Tanzania, mimi siwaelewi.
Kwa nini?
Hewa.
Hawa wachambuzi ndio wanakuambia mwalimu wa Yanga hawamuelewi. Ila hawa wachambuzi Yanga anasafiri kwenda kucheza na timu. Wachambuzi wote redio zote nchi ulisikia zinakwambiaje? Yanga anaenda kukutana na timu ngumu. Kuna wachezaji wamechukua kutoka Argentina, kuna wachezaji wamechukua kutoka Brazil. Wale baada ya kufungwa goli tatu wamebadilika waamuzi hao. Wanakuambia Yanga ndio timu inacheza na kibonde peke yake nchi. Susha nielewa mpaka hapo. Leo hii hawa wachambuzi wanakuja wanakuambiaje? Kocha wa Yanga tumuelewi. Wewe shabiki wa Yanga umuelewi? Wewe mwanachama wa Yanga au mshabiki? Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga, sisi tunahitaji pointi tatu, hatuhitaji kelele. Kama unaona timu inakusumbua haipigi pasi, wewe tuache.
Naona timu inawasumbua haipigi pasi.
Kama unaona timu inasumbua haipigi pasi, wewe tuache. Sisi tunahitaji pointi tatu, tunahitaji ubingwa. Kama wewe unataka sijui pasi sijui nini, nenda huko kwenye timu yako. Kaitafute Ndondo Cup, nenda katafute pasi. Sisi tunahitaji pointi tatu.
Sawa, kuelekea nafasi ya pili ambayo mnaiendea sasa hivi ili mtafute nafasi ya makundi. Ni vitu gani ambavyo umeviona kwamba unatamani virekebisho kwenye timu yako?
Mwalimu anajua, maana sasa hivi mwalimu ni mzoefu. Mwalimu kashawahi kukaa Real Madrid naniwa Mamelodi Sundowns. Mwalimu kashaka Raja Casablanca. Sawa? Kwa hiyo mwalimu anaelewa tunakoenda sasa hivi tunahitaji nini. Si ushaelewa? Nategemea kuna asilimia 99 tunaenda kucheza na timu kutoka Msumbiji. Na uzuri timu hiyo tunaenda kuanza ugenini, alafu mechi inakuja kumalizia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ila hiyo huko si hatuiongelei tena kwa sababu muda wake wa kuongelea bado hujafika. Sisi tunaongelea, tunawaomba mashabiki wa Mbeya watupokee tunakwenda.
Shabiki wa Mbeya,
Tunawaomba mashabiki wa Mbeya watupokee. Baadhi ya watu tunaanza kusafiri kesho kuelekea Mbeya. Manake unaona watu wa Yanga wanakuambiaje? Mpira huonekani. Timu leo umeona imecheza. Kesho timu inabidi isafiri. Kesho Jumaa ngapi? Jumapili. Timu inasafiri, inapumzika Jumatatu, Jumanne inacheza tena. Sasa wao wajiulize, Yanga imetoka kucheza lini na Pamba?
Jumatano,
Si Jumatano. Leo Juma ngapi?
Jumamosi,
Wamekaa siku ngapi?
siku mbili.
Siku mbili. Hao wachezaji mwili umerudi saa ngapi? Kukaa sawa? Wao wanaotaka mpira. Si ushaelewa? Na leo wamecheza Jumamosi, maana kesho lazima timu isafiri. Kwa sababu Jumatatu ipumzike, Jumanne icheze. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwa muda huu hatutaki malumbano, hatutaki kelele. Wewe ukiona unataka pasi tuache. Ila ubingwa tutashangilia na wewe. Asante sana.